Mimi nimefurahi sana kwa sababu hii maneno ya makaratasi ingine inatusumbua sana. Si mnajua hata yangu si kubwa sana. Mimi pia niko hapo, yangu ni iko chini. Lakini hata kama iko chini, hii kazi nimepewa mimi nafanya. Si ndio? So hii ni siku ya maana sana sana. Na mimi nataka niseme pongezi kwa wale wanafunzi leo, na nimwambie nikiwa hapa mbele iko sawa. You are the drivers of our economy. Na sisi tunajua hata tukipeleka magari yetu kwa hizi kampuni kubwa, wanarudi jioni kutafuta watu ya jua kali kuja kuunganisha mawaya. Tunajua. Si hata hatujui. Hii maduka kubwa ya furniture, watu wamekaa pale wamevaa mzuri, ukiondoka ukishalipa deposit wanaita watu ya jua kali, lakini wanawalipa kitu kidogo. Sasa nyinyi mumepata nafasi, muko na makaratasi na muko na ujuzi, muko mbele kama mfuko ya shati. Watu wengine wako makaratasi hakuna uju. Sasa nyinyi muko na ujuzi na nini? Sasa nyinyi mung'ang'ane, fight for your space kwa biashara ile iko hii Kenya. Na usikae nyumbani, hakuna mtu atakutoa kwa bibi yako kuitia biashara. Wewe utatoka nje ung'ang'ane na wanaume wengine, si ndio? And you guys are great. I want to say this program, na mimi nimpongeze mkubwa wetu Rais William Ruto kwa kusukuma sana hii maneno ya recognition of prior learning. We know instances sisi wenyewe. Mimi pale kwangu unakuta mkubwa ya wapishi ako graduate, mshahara kubwa. Ile watu wako na ujuzi na hakuna makaratasi, mshahara kidogo, lakini ndio wenye kupika. Yule au akimwambia wewe endelea, anakwama. That is the truth. And we are saying now, Public Service Commission and no employers, we must now align recognition of prior learning into our employment structure. I want to give an example. When I became deputy president, nikaenda pale official residence na kukaandikwa watu hapo wengi ya kutengeneza nyasi na maua na nini. Okay, sawa. Ile mkubwa ya hiyo watu ni graduate, ati asimamie ile tapangwa. Mimi nikienda pale kutembea, sikuwa nimeingia nikakuta hiyo nyasi nini ni matope, hakuna kazi imefanywa ya maana. Nikiuliza hiyo mkubwa ako na makaratasi mingi saizi hii, lakini kazi haionekani. Sasa iko mtu mmoja tu mdogo sana alikuwa ameandikwa huko kama ile watu ya chini, ile ya 20,000, mkubwa ni 200,000. Yeye amepelekwa kwa compound nyingine pahali niko na nyumbani kwangu private, anitengenezee nyasi. Sasa mimi nimeenda pale kwa residence yangu private, nimekuta nyasi imekaa mzuri na maua. Kuuliza nikaambiwa ni ile mtu. Nikauliza nani anasimamia yeye? Hakuna, ni yeye mwenyewe anajisimamia na anafanya. Mimi nikasema hiyo mtu anaitwa Simiyu akuje huko official residence akuwe in charge. Nikaambiwa haiwezekani. Ati kwa nini? Hana makaratasi. Sasa nikauliza, nikaambia yule alikuwa ananiambia haiwezekani, enda pale uone kazi ile na uangalie hii mtu ya makaratasi amefanya. Sasa mimi sina haja na makaratasi, mimi niko na haja na ka. So nikamwambia huyu nikaambia hii mtu anaitwa Simiyu to be in charge ya hiyo pahali, mtafute njia ile ile mshahara hii mtu alikuwa anakula, hata muongeze yeye zaidi, kwa sababu kazi yake inaonekana.